Sasa moja kwa moja ama mubashara naungana na mwenzangu Godfrey Monyo akiongea na Mheshimiwa James Mbatia kuhusu ushirikiano wa kiuchumi kati ya Tanzania na Uganda. Godfrey Monyo, karibu katika mahojiano hayo na Mheshimiwa Mbatia.
Faria, nimekupata vema kutoka hapo Mikocheni. Mheshimiwa Mbatia, tunaona kwamba leo kulikuwa na mkutano wa wafanyabiashara kutoka Uganda na Tanzania. Unadhani nini kifanyike ili hizi biashara kati ya Uganda na Tanzania iwe endelevu?
Ili litafanikiwa kukiweko na kuaminiana kwa misingi ya kwamba kuwa na utulivu katika nchi ya Uganda na Tanzania, utulivu wa kiuchumi, utulivu wa kisiasa na yale mengine, kwa sababu ukiangalia thamani ya bidhaa na huduma zinazotolewa na Uganda au zinazotolewa na Tanzania kwa mwaka, utaweza kuona bado tuko maskini sana. Na nasema utulivu huu wa kiuchumi na wa kuaminiana kwa sababu haya mambo yalianzwa na kina Mwalimu Nyerere wakati wa zaidi ya miaka 60 iliyopita. Sasa kutokuaminiana huku na huu maskini wetu ukaleta shida sana. Mwalimu Nyerere alipoanza kwamba binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja, kwamba kuwe na utu ndani yake, ubinadamu ndani yake, tuaminiane sisi wenyewe kwa wenyewe, kuwe na utulivu wa kifikra. Utulivu wa kifikra utazaa utulivu wa kisiasa, amani itakuwepo, umoja utakuwepo. Na ukiangalia uchumi wetu wa Afrika huu, hata ukiangalia Nigeria leo hii na Afrika Kusini ambayo inachukua theluthi moja ya uchumi wetu wa bara la Afrika, ambayo ni asilimia 33 ya uchumi wote wa Nigeria na Afrika Kusini, yanayotokea kule yatatuathiri sisi sote. Sasa ili haya yawezekane, lazima tuaminiane, kuweko na amani ya ndani, utulivu wa ndani. Haya yatawezekana. Hata ukiangalia jumuiya ya Afrika Mashariki leo hii, yale hatua ya soko la pamoja, ushuru wa forodha, sarafu ya pamoja na hatimaye kuwa na shirikisho la kisiasa, bado nao unasuasua kwa kukosekana na kitu kinachoitwa kwa Kiingereza trust, kuaminiana.
Na Kenya na Uganda imekuwa, I mean Tanzania na Uganda imekuwa na mahusiano kwa muda mrefu. Unadhani utashi wa kisiasa uliopo unatosha au kuna haja ya kuongeza kasi ili kuwe na bondi ya kweli?
Lazima tukubali kwamba umaskini wetu wa bara la Afrika unatupa shida sana, na unaweza kuona hata ukoloni bado upo ndani wetu katika misukumo ya kifikra zaidi. Naposema utulivu wa kifikra, unaweza kukuta mambo haya ambayo kina Mwalimu Nyerere waliyazungumzia miaka zaidi ya 60 iliyopita. Je, utashi wa kisiasa wa kuyafanya haya ni nani aliyopo? Kwa hivyo lazima tuhuishe sera zetu, tuhakikishe kila tunalolifanya tunazingatia misingi ya utu, misingi ya